Upande wa utetezi katika kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Joseph Mbilinyi Sugu na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Msonga umekata rufaa kupinga hukumu ya kwenda jela miezi 5 iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya Jumatatu ya leo. Wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala ameeleza kuwa hawakuridhika na uamuzi wa mahakama hiyo uliotolewa na hakimu mfawidhi mkazi Michael Mteite na kuelezea azma yao ya kukata rufaa pamoja na kuwaombea dhamana wateja wao. Taarifa ya Kakuru Msimu kutoka mkoa wa Mbeya inafafanua zaidi.
Kwa pamoja wamekutwa na hatia ya kutumia maneno ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mwenge Disemba 31 mwaka jana. Baada ya shauri hili kuahirishwa kwa takriban siku 14, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya imewakuta na hatia mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi pamoja na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga, na washtakiwa wote kwa pamoja wameanza adhabu ya kutumikia kifungo cha miezi 5 jela, na hii inaanza kutekelezwa mara moja. Akirejea mwenendo mzima wa kesi na ushahidi uliotolewa mahakamani, Hakimu Mteite amesema washtakiwa kwa pamoja wamekutwa na hatia. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Joseph Pande umeieleza mahakama kuwa hawana kumbukumbu ya washtakiwa kutenda kosa la aina yoyote, lakini akaiomba mahakama itoe adhabu kali kwa kuwa aliyefedheheshwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala akishirikiana na Profesa Abdalla Safari na Faraji Mangula umeiomba mahakama kuwapunguzia adhabu wateja wao kwa kuwa wamekaa mahabusu takriban mwezi mmoja. Mbali na kifungo, wameiomba mahakama kuzingatia kuwa mshtakiwa namba 1 ni mbunge na endapo atafungwa kifungo kinachozidi miezi 6, watakaoathirika zaidi ni wananchi wa jimbo lake. Kibatala kaikumbusha mahakama kutoa adhabu mbadala kutokana na washtakiwa wote kuwa na familia na wana watoto wachanga wanaowategemea. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mahakama ikatoa adhabu ya kifungo cha miezi 5 jela na adhabu hiyo ianze kutekelezwa mara moja. Na hii hapa ni kauli ya wakili Kibatala akizungumza na wanahabari nje ya mahakama.
Nakala ya sababu zetu za rufaa ziko 9. Zimegusa maeneo mengi, kuanzia namna ambavyo mahakama ilipitia ushahidi, namna ilivyoruhusu baadhi ya ushahidi, yani vielelezo kuingia, namna ambavyo hakimu aling'ang'ana kuendelea na kesi wakati mawakili wa awali na washtakiwa wenyewe walionyesha hawana imani. Msingi wa kisheria ni kwamba unapokataliwa sio lazima ujitoe, lakini busara inaelekeza kwamba kwenye kesi nzito kama hii ya mtu kama mbunge huyu, ukiona watu wanakuwa na shaka na impartiality yako, busara inaelekeza ujitoe. Kwa hayo yote tumeyazungumza katika rufaa kwamba hakimu hakupatia sana kuendelea kushikilia kesi wakati tayari kulikuwa kuna shaka juu ya impartiality yake.
Akiwa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro kwenye mazishi ya diwani Godfrey Lwena wa kata ya Namawala aliyeuawa kwa kukatwa mapanga, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amezungumzia hukumu hiyo.
Wameshaanza hatua zote za kukata rufaa dhidi ya uonevu huo, na viongozi wetu wengi nikiwemo mwenyewe tunakabiliwa na mashtaka mbalimbali. Kisa ni utekelezaji wa majukumu yetu ambayo tumepewa na katiba. Kesho Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti na kwenda kuripoti polisi, kwa sababu tumeambiwa kwamba tulifanya maandamano yasiyo na kibali wakati tunakwenda kudai shahada za mawakala wetu na vitambulisho vya mawakala kwenda kupiga kura siku ya kesho yake. Lakini maumivu haya naomba yasiwakatishe tamaa.
Kwa kawaida eneo hili huwa limejaa magari, wafanyakazi wa mahakama huwa wanapaki magari hao hapa, lakini kwa leo kinachoshuhudiwa hapa ni hali halisi ya ulinzi, jeshi la polisi likiwa limetapakaa kila mahali. Kabla ya kuanza kesi, kila aliyeingia ndani alikaguliwa. Lengo ni kuhakikisha kuwa usalama unakuwepo wakati hukumu ikitolewa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.